Kimbunga cha Hidaya kinatazamiwa kushuhudiwa nchini kuanzia saa 11 jioni ya leo hadi Jumatatu usiku.
Na ilani iliyotolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga imeonyesha kuwa upepo mkali na kimbunga hicho kitaandamana na mawimbi mazito baharini.
Na waziri wa usalama Kithure Kindiki amepiga marufuku shughuli za kuogelea, uvuvi na safari za baharini, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, waziri wa usalama Kithure Kindiki amedokeza kuwa mwambao wa pwani unatazamiwa kushuhudia kimbunga cha Hidaya kuanzia saa 11 jioni ya leo hadi Jumatatu tarehe 6 Mei. Kimbunga hicho kinatazamiwa kuandamana na upepo mkali na mawimbi na kuongeza maradufu viwango vya mvua katika maeneo mengi nchini. Kutokana na mabadiliko haya, Waziri Kindiki amepiga marufuku shughuli za kuogelea, uvuvi na usafiri wa bahari kwa sasa. Katika fuo za Bara Hindi, maafisa wa usalama pamoja na wale wa KWS wamekuwa wakishika doria na kuwataka wakazi kutii masharti hayo.
Ni kuhakikisha kwamba mwanadamu asiingie kwa maji, anafanya nini? Auawe na maji, na hii maji huwa tunaogelea kila wakati na huwa hatuzuiliwi.
Leo bahari tumekuwa warned, the cyclone is coming and it's hitting heavily and we can see the impact, yeah? Despite haijafika kwetu, but we should take caution. People should not swim, just walking along the beaches, we allow that. But kuingia kwa maji, please, please, please. We are here to ensure safety of everyone. So
You know, there has been a warning about the cyclone, and I think since yesterday and before yesterday, through the partnership between Mombasa Works Movement and Coast Media, I think we have created a lot of awareness about it.
Kaunti ambazo zinatarajiwa kuathirika na kimbunga hicho ni Mombasa, Kwale, Kilifi na Lamu. Wakazi katika kaunti hizi wametahadharishwa kuwa uangalifu kuanzia sasa hadi Jumatatu jioni. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.